Tanasha Donna hataki kubweteka kabisa, mbali na kwamba amejifungua mtoto ni miezi tu, miezi miwili hata haijaisha. Ni mtu ambaye anaonekana kabisa anapenda kazi yake ya muziki na yuko busy vilivyo. Sasa kuna picha ambayo ina trend sasa hivi mtandaoni ikiwa inamuonesha yeye pamoja na mwanae Naseeb Junior wakiwa studio. By the way, alikuwa amesimama alafu kambeba hivi, hajamuonesha tu sura, amemgeuzia upande huu wa mgongo, lakini yuko naye studio, na unafahamu akiwa studio manake anaendeleza kazi zake za muziki. So hajakubali kwamba akae nyumbani alee mtoto, bali anaenda studio na mtoto na kazi zinaendelea huko huko.
Anaingia naye yani, umeona kwamba kazi kazi, japokuwa yuko na mtoto analea, lakini bado inabidi kazi pia ziende.
Yeah.
Na mimi nimependa hii nguvu ambayo yuko nayo, kwa sababu unajua katika kazi lazima uwe na bidii. Sanaa ya muziki ni ngumu sana. Tanasha ni msanii wa juzi, hana muda mrefu, kwa hiyo lazima awekeze nguvu za kutosha. Lakini pia kitu kizuri ni kwamba Chibu pia ni mtu ambaye yuko na nguvu katika muziki, ni mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo Tanasha nadhani anajifunza kupitia kwa mpenzi wake. Na naona pia mtoto kwa udogo ule anapoingia studio, anaposikia midundo akiwa mdogo mpaka anakuwa, kuna uwezekano anamwandaa pia kuja kuwa msanii baadaye.
Huwezi jua kwa sababu kama baba na mama wote wana muziki, basi mtoto naye anashindwaje kurithi hiyo karama na nini, au sio? Sasa by the way aliweka hiyo picha kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika my happiness in one pic, we celebrate my son's 40 days on the 26th, though he turned 40 on the 11th. Lego. Akaweka emoji ya moto, afu kama anajizima mdomo hivi, hashtag Naseeb 40s. Kwa maana ya kwamba Naseeb ile siku yake ya 40 ambayo itakuwa ni tarehe 26. Ameshatimiza siku 40 by the way, ni tangia tarehe 11, na ndo tafsiri ya hiki ambacho amekiandika hapa kwamba furaha yangu ndani ya picha moja. Tunasherehekea mtoto wetu kutimiza siku 40, na itakuwa sherehe hizi zitafanyika tarehe 26 ya mwezi wa 11. Na akaendelea hapa, ingawa mtoto huyu alifikisha siku 40 tarehe 11. Kwa hivyo walipeana tu gap hapa na wakaamua kuifanya sherehe, wameamua kuifanya sherehe kwenye tarehe hii ya 26, au sio? Yeah, sasa by the way ameonjesha kionjo cha EP yake ama extended play. Nikisema extended play ni album fupi, yani album ambayo inakuwa na nyimbo chache. Inaweza kuwa na nyimbo 4, 3. Yes, ndio maana tunasema extended play. Kuna mtu siku moja aliuliza hapa extended play maana yake nini? Kwa hiyo tafsiri ya extended play ni kama album fupi. Album tunafahamu inakuwa na nyimbo 12, wengine 17, 20 na nini. Lakini mtu ukitoa nyimbo chache basi hiyo tunaita extended play.
Ya, ni kweli kabisa, na uliniambia itakuwa ni kali sana hii EP yake.
By the way ameimba sana Kiswahili humu ndani. Ameonjesha kidogo, ingawa hatutaweza kuiweka hapa kutokana na masuala yale yale ya hatimiliki. Tusiye na sisi tena kaje kutukuta mambo mengine hapa ya ajabu, na ndio maana hatuwezi tukasema tunaweka vitu kama hivyo.
Ikawa kizaazaa tena. Ya, EP yake itakuwa na ngoma kali sana, kwa sababu ukiangalia maandalizi yake, lakini pia hichi kionjo ambacho amekionjesha, tuna imani kabisa itakuwa ni ngoma kali sana. Mimi pia nina mpango nitoe EP yangu ya Baikoko nyimbo 5. Baikoko.
Baikoko.
Labda kidogo nionjeshe.
Twende.
Mwanangu ni wewe, goma la mwana ni wewe. Mwanangu ni wewe, goma la mwana ni wewe. Na huyu mwana kachanganya madawa, cheza ndombolo. Hiyo moja kati ya ngoma zangu ni EP yangu ya Baikoko, ngoma 5.
Wacha bwana. Usijali meneja, mimi meneja nipo hapa, hata usijali.
Amini kwamba
Imeisha hiyo, sio? Sawa. Sasa by the way, album yake kwanza ni kali sana. Hii extended play yake ni kali sana. Nimesikiliza ameweza kuonyesha track namba 4 ama wimbo namba 4 kwenye EP yake hii. Wimbo moja mkali sana, na ameandika hapo kwamba asilimia kubwa sasa hivi Kiswahili amekiimba sana. Unakumbuka kuna kipindi alikuwa anamponda, uzungu umekuwa mwingi hatukuelewi na nini, mbona Kiswahili kama unatukimbia kimbia ukitumia sana Kiswahili. So amekiri mwenyewe kwamba kwenye EP yake hii kutakuwa kuna Kiswahili kimesikika sana, au sio? So big shout out kwa Tanasha, she's so talented, ama ana kipaji kikubwa sana, na mimi nina hamu kubwa ya kuisikia EP yake yote. Ni miongoni mwa wadada ambao of course nitakuwa nawaangalia kwa jicho la tofauti kabisa. Ameapprove what wrong kwenye nyimbo zake zote ambazo amezitoa, na hata kwenye EP hii nategemea kuona makubwa, kwa sababu kionjo nilichokisikia sio mchezo.
yep, kabisa. Na kikubwa tu tuwe na subira, tusubirie kuweza kuona EP ya Tanasha na EP yangu ya Baikoko.
Yep. I don't know, msanii wangu, usijali, udhamini umepata na management ya uhakika kabisa, au sio? Unaona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.